Chui Television, lakini pia msikilizaji wa Chui FM. Hapa moja kwa moja tupo ndani ya ofisi za MISO na tunakwenda kufanya mahojiano mubashara kabisa na viongozi walioko hapa.
Kwanza jina lako nani kwanza kiongozi?
Kwa majina mimi naitwa Gershom Kamendu na ndio mwenyekiti wa tume hii na ndio mmiliki halali wa ofisi hii kwa muda huu.
Asante sana. Labda kwa ufupi kidogo naomba tuelezee labda ni kwa namna gani sasa hivi uchaguzi unauona kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Sawa. Niko hapa mwaka wa tatu sasa na nime experience kidogo na chaguzi zilizopita, na nafikiri ni uchaguzi wa namna ya pekee, ni uchaguzi ambao unaonyesha taswira ya kipekee kwa maana nikilinganisha na miaka iliyopita, miaka miwili, na nimeona wadau wanajitokeza kuchukua fomu, kuna wabunge, kuna marais wako wengi. Kwa hiyo natoa rai sasa kwa wengine ambao pia wanawiwa kuja kugombea nafasi hizi, bado nafasi wanazo, ofisi ni yao, serikali ni yao. Kwa hiyo wawe na matumaini tu au wawe na maslahi ya kuja kuchukua hizi fomu, kwa maana kwamba wao ndio watendaji wa hii serikali ambao mnaenda kuiunda au tunaenda kuiunda hapo baadaye.
Labda unaudhirishaje huma kana kwamba huu uchaguzi ambao unaendelea utakuwa na uhuru, ni wa haki katika kwa mwanafunzi kuzingatia kana kwamba rushwa au vitendo vyote ambavyo viko nje ya uchaguzi ambavyo ni demokrasi. Labda unatuaminisha vipi wewe kama mwenyekiti wa tume kana kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Naweza nikajivunia kwamba toka tumeingia madarakani au kukaimu hiki kiti hatujapata malalamiko ya namna yoyote. Kwa hiyo inaashiria kwamba kumbe hii tume ni ya huru na haki, na hiki chombo kipo tu kwa ajili ya kusimamia haki inatendeka na hakuna mtu ambaye anaweza kalalamika kwa namna yoyote. Na niwatoe wasiwasi kama kuna mtu ambaye anaweza kahisi kama kuna utofauti au kuna uonevu, afike kwenye hizi ofisi, kuna utaratibu ambao upo na kiujumla nawahakikishia watu wote kwamba.
Swali la nyongeza kwa makamu mwenyekiti wa tume. Kwanza habari yako kwanza.
Nzuri ya kwako.
Asara, majina yako nani kwanza?
Kwa majina naitwa Mwasiti Salum Ramadhani, NTA Level 5, ni mjumbe, ni mwenyekiti msaidizi wa tume ya uchaguzi.
Mwenyekiti msaidizi wa tume ya uchaguzi.
Yes.
Labda utofauti ambao umeuona kwa upande wako na chaguzi zilizopita wewe kama makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ni tofauti gani labda?
Utofauti niliouona ni kwamba yani nikiangalia uchaguzi uliopita wa zamani na wa sasa hivi, wa sasa hivi unaamsha sana, sio sawa na uchaguzi wa zamani.
Labda unahakikisha vipi ndugu wana Misungwi CDTI kana kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki na utafuata sheria na misingi ya katiba ya Jamhuri ya Miso?
Yaani mimi nawahakikishia wasiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu tangia nimeingia katika tume ya uchaguzi bado sijasikia yani labda nani mjumbe yeyote wa tume ya uchaguzi labda anajihusisha na nini na hizi mambo rushwa, hamna hata mmoja. Nawahakikishia kabisa wao wasiwe na wasiwasi, watu watapata haki zao kama zitakavyotendeka.
Watu watapata kisao kama jinsi ilivyotendeka. Huyu ni makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Labda.